Kwenye mzunguko wa kwanza ambao tumesaliwa na mechi mbili tu kuhitimika, kesho Young Africans watakuwa ugenini dhidi ya Namungo, lakini mchezo wa mwisho ni nafikiri Singida United dhidi Singida Big Stars dhidi ya Coastal Union. Achilia mbali na mechi mbili zilizosalia, mzunguko wa kwanza wenyewe kiujumla wake unaweza kutafsiri kama ligi ya namna gani?
Ya, ni ligi ngumu, ni ligi ambayo yenye ushindani, lakini imeathiriwa tu na maamuzi ya waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Waamuzi bado wana kitete, waamuzi bado wanashindwa kutafsiri zile sheria 17, waamuzi bado wanaziogopa timu kubwa kwenye maamuzi, lakini pia kuna muda hizo timu kubwa pia zinanyongwa. Mathalani mechi ya Simba na Coastal Union, Sakho alifunga bao ambayo alikuwa offside, ikawa ni offside. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matatizo ni mengi pia kwa waamuzi, kwa maana ya kushindwa kutafsiri zile sheria 17. Lakini timu kama timu zimejipanga, ingawa kuna shida kubwa ya wachezaji wa eneo la ulinzi kushindwa kufanya marking dhidi ya timu hizi kubwa za Simba na Yanga, lakini pia jinsi ya kukaba kwa washambuliaji, unakuta mlinzi anaachia space kubwa ambayo inampa nafasi mshambuliaji kuweza kujidai, inampa nafasi mchezaji wa kiungo kuweza kujidai kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo. Kwa maana inawezekana labda mafunzo ambayo wanayapata hawayazingatii vizuri, au mafunzo wanayoyapata hayapo sawa sawa, kwa sababu marking zao si nzuri. Ukitazama magoli yanayofungwa ni magoli rahisi sana na yanachangiwa na uzembe wa kujilinda. Ni timu ambazo ni mechi chache sana unakuta timu inaweza kutafsiri aina ya mifumo yake, nidhamu yake ya kujilinda, nidhamu yake ya kucheza, kushambulia. Lakini pia kuna shida ya baadhi ya timu kutokuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao, wanashindwa kutafsiri aina ya ushambuliaji wao. Kwa hiyo unakuta kwamba kumekuwa na matatizo mengi, lakini pia ubora wa wachezaji mmoja mmoja. Ukiacha Simba na Yanga na Azam, kuna baadhi ya timu kwenye ligi kuu bado ubora wa wachezaji ni wa wastani. Ukiacha pia Geita kidogo wanacheza vizuri, lakini pia Mbeya City unaiona kabisa ni timu ambayo imekuwa na wachezaji wazuri. Singida Big Stars licha ya kwamba ina wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua matokeo, lakini bado haijaanza kucheza kitimu kama timu. Nafikiri mwalimu Hans anafaidika na matokeo chanya zaidi kutokana na kushinda mara kwa mara, lakini bado hajapata muunganiko sahihi kabisa wa kitimu. Naamini baada ya hatua hii ya kwanza kumalizika, Singida Big Stars itakuja vizuri zaidi na inaweza ikawa moto zaidi kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa na wachezaji, lakini pia kocha waliokuwa naye mzee Hans, ambaye kwangu mimi ni mmoja kati ya makocha wazoefu sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Waswahili wanasema utapanda ulichokivuna, na kabla ligi kuanza kuwa kuna maandalizi, usajili, pre-season na vitu vingine kama hivyo. Kwako wewe binafsi kwenye timu 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ni ipi ambayo imekuvutia unaweza kusema hii walau ilikuwa na maandalizi mazuri mpaka hapo unapoiona inafanya pengine vizuri, au inawezekana haijafanya vizuri kulingana na vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia, lakini unaiona ipo katika mazingira mazuri?
Nafikiri kuna vilabu vinne, Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars, ni timu ambazo zilikuwa na maandalizi mazuri kwa namna ya kuanza huu msimu mpya. Walisajili wachezaji ambao wenye viwango vikubwa, lakini pia wakapata maandalizi mazuri, na ukiangalia timu zote zinafanya vizuri katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Geita pia japo walisuasua katika maandalizi yao, lakini baadaye wamekuja kugain momentum chini ya mwalimu Minziro ambaye naye mwanzoni kabisa hakuwepo ndani ya kikosi katika pre-season, lakini kwa ujumla hizo ni timu ambazo zilionyesha kitu kikubwa. Lakini pia bila kuisahau Mbeya City. Mbeya City ni moja kati ya timu ambayo ilianza vizuri sana, imekuwa na pre-season nzuri, imekuwa na mwalimu mzuri, imekuwa na wachezaji wazuri. Unaona kabisa kwamba ni timu fulani yenye ushindani mkubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji wake wana nguvu, wana uwezo wa kupambana ndani ya dakika 90, lakini pia wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kutafsiri jinsi mchezo unavyokwenda. Lakini moja kati ya timu ambayo imenisikitisha ni Ihefu. Ni timu ambayo imesajili wachezaji wengi wenye uzoefu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bado haijapata muunganiko sahihi ndani ya dakika 90, licha ya kuifunga Young Africans, lakini wamekuja kufungwa na Kagera Sugar magoli 3 nafikiri kwa moja. Na ukiangalia jinsi ambavyo inavyocheza unaiona ni timu ambayo inahitaji muda. Nafikiri kama itashuka daraja au itasalia, inabidi wabaki na mwalimu Mwambusi, kwa sababu ni moja kati ya walimu ambaye wana uzoefu wa hali ya juu, ni mtulivu, Na kikubwa kwao ni kubadilisha badilisha sana kikosi. Wachezaji ambao wamekuwa wakiwapandisha wakati mwingine wana achana nao, na hilo ndo tatizo kubwa sana, na matokeo yake timu inakuwa kila siku inakuwa ni mpya, na matokeo yake inakuwa na wakati mgumu kupata muunganiko pale ambapo wanapoanza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwenye timu zetu zote 16 tunaweza kusema kuna ishara ya kwamba hawapikiki chungu kimoja walimu wazawa na walimu wa kigeni.
Hapana, walimu wazawa wanafanya kazi nzuri, ukitazama wanajitahidi. Mwalimu Minziro, ingawa ukiangalia hata mwalimu Kali Ongala amekuja hivi sasa, of course sawa na uraia wa Uingereza, lakini ni mzaliwa wa hapa ya Tanzania. Na ukiangalia jinsi ambavyo anavyofanya kazi yake, mwalimu Kali Ongala anafanya kazi nzuri sana. Sasa sijui nimweke kama ni mwalimu wa nje au ya.
Mweke mzawa tu.
Kwa hiyo unakuta kwamba walimu wazao wanafanya kazi nzuri, hata mwalimu Minziro anafanya kazi nzuri, ingawa hata mwalimu Juma Ramadhani Mgunda anafanya kazi nzuri, ingawa mwalimu Hansi naye anafanya kazi nzuri, lakini baba lao ni Nabi. Nabi ameshinda kila kitu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na amefikisha unbeaten 49, si jambo dogo. Nafikiri ni lazima nimpe credit kwa hiki alichokifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwanza kukiunganisha kikosi chenye wachezaji mastaa ambao wanalipwa pesa nyingi, ambao wana majina makubwa, wana ile Eagles, lakini yeye amejaribu kuwaweka katika sehemu moja na kuwachezesha kama timu na wao kusimama katika misingi yake. Sawa, kuna umbali mdogo kidogo baina ya makocha wa nje na wazawa. Kwa hiyo unakuta kwamba kidogo makocha wa nje wana uzoefu wa kutosha, lakini pia nafikiri hata ile elimu yao ambayo wameipata kule nje imekuwa ni msaada mkubwa sana kwao, ingawa pia bado ushindani ni ule ule.
Kuna namna gani ambavyo tunaweza tukasema wachezaji na mwalimu kwenye kutafsiri ubora? Kuna wengine wanasema mwalimu anabebwa na ubora wa wachezaji, wengine wanasema hawana wachezaji ila wana mwalimu mzuri. Tunatumia mbinu gani kutofautisha hiki?
Ya hiki kinakuja kutokana na matokeo ambayo yanapatikana uwanjani. Matokeo yakiwa mazuri, moja kwa moja sifa zinakwenda kwa mwalimu pamoja na wachezaji. Lakini matokeo yanapokuja mabaya, moja kwa moja lawama inakuja kwa kocha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili ni jambo ambalo lipo duniani kote. Matokeo yanapokuwa vibaya, watu wanaona kwamba kocha hayuko sawa sawa, lakini matokeo yanapokuwa vizuri, wanaona kwamba wachezaji hao wanacheza vizuri na kocha yupo sahihi. Kwa hiyo ni jambo mtambuka kusema kweli kuweza kuliweka katika mizania, lakini moja kwa moja kwamba walimu wana nafasi kubwa sana katika kuboresha vikosi vya hizi timu mbalimbali, lakini pia hata wachezaji pia. Wakati mwingine kupata wachezaji ambao wanaweza kutafsiri mchezo ni jambo kubwa sana katika kikosi chochote, kwa sababu wachezaji wengine wananunuliwa kwa fedha nyingi, wanakuwa wanacheza katika ubora mkubwa kutokana na viwango vyao. Wakati mwingine wachezaji pia huwa wanaleta urahisi kwa benchi la ufundi kutokana na viwango vyao.
Tukiwa tunamalizia mzunguko wa pili, kuna yeyote ambaye hatumtarajii kufanya vizuri na tunaweza tukamuona akija vizuri zaidi kwenye mzunguko wa pili?
Ya, inawezekana Ihefu akabadilika. Inawezekana Ihefu akabadilika kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo bado inacheza vizuri lakini haipati matokeo, na nafikiri timu ambayo inaweza kaja ikabadilika na ni Ihefu, kwa sababu namna ambavyo wamecheza mzunguko wa kwanza unaona wanacheza vizuri, lakini pia Polisi Tanzania wao pia wanaweza wakaja kubadilika, kwa sababu jana nimewaona wakicheza na Azam, nimewaona kidogo wamebadilika kiasi fulani, wachezaji wana utaka mpira, wachezaji wanashambulia. Kwa hiyo wakikaa na mwalimu Mwinyi Zahera ndani ya muda mfupi watakuja kubadilika.
Babu Cheche, mimi nikushukuru sana, tuna mengi ya kuzungumza na tutaendelea kuzungumza.
Asante sana.
Naam, ni Babu Cheche Musa Jacob Mwakisu, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Nimekuambia tu kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tunakuzungumzisha mchezo wa mpira wa miguu, futiboli, kandanda, soka kama ambavyo unafahamika hivyo, lakini kubwa zaidi ni kutokana na uchambuzi wake ambao unapatikana kutoka kwa wachambuzi makini nchini Tanzania. Hii ni Ayoma Media, tunaifuata taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo popote pale ambapo yanajiri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa mwenzangu Jackie Kivoice, endelea kusalia nasi.